Mnaopendwa na Mungu, shalom shalom. Ninawakaribisha sana. Leo niwaeleze unabii huu, maono haya ambayo Mungu ameyafunua kuhusu siri zilizo ndani ya serikali, yanayofanyika ndani ya serikali. Nilipata kuona kama nipo katika maeneo fulani hivi ya mkutano. Mkutano huo ulikuwa ukihusisha viongozi wa serikali na viongozi wengine. Ulikuwa unahusu kama madini hivi au utalii, na ilikuwa ni majira ya mchana. Kiongozi wa serikali aliyealikwa hapo nilimuona ni Philip Mpango, makamu wa rais wa Tanzania. Lakini nilimuona amekaa kwenye kiti cha kawaida, tena nyuma ya watu wa kawaida, halafu ni juani. Alivaa tu shati kono ndefu na suruali nyeusi bila koti. Jasho lililowesha nguo alizovaa, maana alikuwa juani. Hata ile nguo ya ndani, yani inaita singlet, ilikuwa ikionekana. Mwili wake ulikuwa ukivuja jasho. Alikuwa anakaa juani. Ndipo nikamsikia dada mmoja ambaye alikuwa ni MC kwenye mkutano huo akitambulisha watu. Aliwatambulisha watu wa kawaida, nikimaanisha wana vyeo vya chini ukilinganisha na makamu wa rais. Wale walitambulishwa kwanza, na wenyewe walikaa mahali kwenye kivuli, kwenye viti vya heshima na ni mbele. Mwishoni kabisa ndipo nikaona alimtaja Philip Mpango, makamu wa rais. Nilishangaa, maana aliyowataja walikuwa wadogo kwa vyeo kuliko Mpango. Na kwa nini awekwe nyuma juani na wale wa kawaida wakae mbele kivulini? Hana koti lenye nembo ya nchi wala chochote kile kinachoonyesha heshima ya makamu wa rais, msaidizi wa rais wa nchi. Alipotajwa makamu wa rais alinyanyuka, ndipo akaenda kule mbele, lakini niliviona viatu vyake vilikuwa vimechakaa na vimechanika sana. Vumbi zilikuwa zimejaza au zimejaa kwenye viatu hivi. Wengi walionekana kumpuuza na kutomheshimu kabisa. Nilimsikia yule MC akisema, ni mgeni wetu, huyu ni mgeni wetu wa kawaida, ni mgeni wetu wa kila siku kutoka serikalini. Nilijiuliza pale pale, nini maana ya mambo haya? Roho aliniambia haya ndiyo wanapitia wengi katika maisha halisi unayowaona. Makoti, magari na vyeo na mali walizonazo kwa nje mchana ni kivuli cha mateso makali na dharau na aibu wanazopitia wakiwa katika siri zao. Roho aliniambia mzee huyu katika uhalisia wa maisha yake, kiti alichopewa sio kiti cha heshima, ni mateso na miiba. Kila kazi ngumu na zenye aibu serikalini, yeye ndo anatumwa kwenda kuzifanya. Yeye anapitia mateso, lakini hayuko tayari kumwambia yoyote. Pia mipango mingi inayopangwa haimfurahishi, hivyo hataki kuwa sehemu ya hiyo mipango zaidi na zaidi. Ndiyo maana hana hata furaha ya kuendelea na nafasi hiyo. Ametangaza muda kujiuzulu au kustaafu. Wengi mnaowaheshimu kwa nje wanaishi kwa mateso na kubeba aibu ya watu wengi ambayo haiwahusu. Hivyo ndivyo Roho alivyoniambia. Tuliwahi kusema mara kadhaa kuhusu mwenendo wa nchi hii ya kwamba ni nchi ambayo Mungu ameichagua tayari kwa ajili ya sanduku la agano.
Ambapo sasa umiliki wa nchi haupo tena kwa miungu, haupo tena kwenye mizimu wanayokuwa wakiitegemea, wakiiamini na kuitukuza, wakidhani ndio itawafanya wabaki katika nafasi hizo wanazoziamini na kuzitegemea. Zama hizi zimebadilika. Tumesema mara kadhaa ya kwamba Mungu ameshageuza umiliki wa nchi hii. Wakati Mungu ameinua mjumbe katika nchi ya Tanzania, bado misingi ya nchi hii inategemea miungu ya kutoka kuzimu. Tuliwahi kuwaeleza hapo nyuma kuhusu chama kilivyofanya kupitia msemaji wake. Kama hujatazama unaweza ukatazama kupitia mambo mengi ambayo kiongozi wa nchi amekutwa nayo. Kwa hiyo si watu ambao wako pamoja na Mungu aliyeumba kila kitu, wamemwacha na Mungu amewaacha safari hii. Usione vicheko vyao vya nje, usione amani wanaitangaza kwa maneno na mdomo, usione furaha wanayocheka meno yao kadhani kweli wanayo, ni maigizo. Safari hii Mungu naye atawaigizia. Siwezi kuyasema yote hapa, lakini yajayo tunayajua. Itoshe tu kuamini ya kwamba kama wanatenda hivi kwa kiongozi mkubwa, vipi kwa viongozi wa kawaida? Vipi kwa raia wa kawaida? Kwa hiyo wanaotaka haki wengi ni watu wa kuteseka, ni watu ambao hawana amani, ni watu ambao wanabeba aibu za watu wengine. Itoshe tu kuamini ya kwamba wakati wao wa kuvuna walichopanda umefika. Sasa ni wakati wao wa kuvuna yote walioyapanda. Kwa wamechagua kupita upande huu wa kushoto, Mungu amechagua kupita na wengine, naye amewaacha kabisa. Mkono wa Mungu hauko pamoja nao tena, walio katika uongozi katika serikali hii kupitia hawa wanaotawala sasa. Nimeongea haya kwa hekima na mafumbo mengi, nikiamini kama mtu mzima utakuwa umepata picha halisi. Tupo tunaona hata yajayo, lakini si kila kitu tunapaswa kusema. Mungu awabariki sana. Hili ni taifa la Mungu. Mungu anakwenda kujitukuza mwenyewe. Sio huyu tu, wapo wengi hawatatamani tena kuendelea na serikali hii na hawa watu kwa sababu ya upande waliochagua. Yupo Mungu wa Tanzania upande wa kuzimu, ndiyo kiongozi wao, lakini yuko mjumbe upande wa Mungu ambaye ameshinda na ana sanduku la agano. Mungu akubariki sana.